Majina naitwa Rocky Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama kila wiki ifikapo Jumamosi, tutakuwa hewani kwenye YODE TV. Kwa majina naitwa Rocky Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama kila wiki ifikapo Jumamosi, tutakuwa hewani kwenye YODE TV.
Wenyewe wameenda wapi hawa? Oya oya, odi odi hapa.
Mbona hivi? Mimi nimepiga hodi na kuja kucheki nyumbani. Nimekosea nini?
Kulikoni?
Kuja kuona. Hata maneno mawili matatu tukae chini tuongee. Mimi nikwambia nipo serious na wewe Beatrice. Mbona unifanyia hivi? Naomba unisikilize hata kidogo, tukae chini. Asante sana. Shukuru sana kabisa kunikaribisha.
Karibu.
Asante sana. Fresh.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Wewe ni aje?
Poa za huko.
Fresh yani. Yaani toka siku ile tukutana kule kitaa kule chemba kule yani. Yaani mimi sijakaa fresh. Yaani mawazo yangu yote hata si yani silali yani. Nimesha kusearch sana tu. Nimekuja paka home na maana mimi nakupenda kweli yani. Mimi siogopi chochote kile. Mimi nakupenda. Ukinikubali tu yani mambo yatakuwa fresh. Yani ente tu. Fanya fair uone.
Sawa. Hivi kuvaa nguo ambayo imechanika mapajani hivi inamaanisha nini?
Hii hapa. Hii hapa dukani nimeinua hivi hivi yani.
Cheni shingoni.
Cheni hii hapa. Hii hapa zipo tu, mbona watu wengi wanavaa tu Beatrice lakini mbona
Zipu waga ifungu.
hii zipo. Hii inafunga hii.
Jaribisha kwanza.
Funga fresh tu.
Kwa ukifunga zipu hivyo unajisikiaje?
Yaani mimi naona sio fresh. Yaani hata nikifungua hivi naona kama poa, yani kama style inakaa fresh. Lakini nikifunga hivi kama jasho nini, joto sana.
Sawa, nimekusikia.
Sawa sawa.
Hivyo unasali dini gani?
Dini ndio nini?
Kanisa.
Kanisa. Mimi kanisa yote fresh, lakini kwa sasa hivi sijakuwa na kanisa. Ile kanisa yote kisikia tu fresh naingia fresh tu.
Kwa muonekano huu kanisani unaingia? Kweli nimeyaona. Yaani toka nizaliwe sijawahi kumsikia mtu ambaye ana muonekano kama wa kwako kuingia kanisani.
Sikiza nikwambie kitu Beatrice. Mimi nishakwambia toka kitambo tu najua nakufuatilia sana Beatrice. Sema ulikuwa hujui, lakini siku hizi ndio nimekuwa serious. Mimi nakupenda Beatrice. Na mimi ukinikubalia Beatrice, mimi yani nakwambia sina nongo. Yaani chochote unachokitaka mimi nitakupa, nakugei kabisa.
Hivi unashindwa kumheshimu mtu ambaye amekupa pumzi. Utawezaje kuniheshimu mimi au kuheshimu maneno yako? Na kingine, tambua kwamba hapa duniani si ni wapitaji. Tumetoka mavumbini na tunarudi huko huko.
Kingine, tambua kwamba hujazaliwa kwa bahati mbaya. Kusudi la kuzaliwa ni kumtumikia Yesu Kristo. Na nachokuomba, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Sasa Beatrice rafiki yangu, mbona unanifanyia hivi? Wewe nikikuta huku nikikuta huku ni mambo ya Yesu Yesu. Yesu unamfahamu? Yesu ni mzungu. Alafu Yesu sio Mwafrika. Mimi black ndugu yangu. Mimi nakupenda wewe. Wewe unaamini vipi kama Yesu anakupenda? Unamjua Yesu wewe? Achana mambo ya Yesu Beatrice. Wewe nipende mimi.
Ndio kwa maana nimekwambia unashindwa kumheshimu mtu ambaye amekupa pumzi. Utawezaje kuniheshimu mimi?
Ah, sasa mambo ya pumzi.
Siku akichukua pumzi yake, hizo cheni utazivaga.
Yesu hajanipa pumzi Yesu bana. Yesu hajanipa pumzi. Pumzi hajanipa Yesu. Alafu mambo ya Yesu sipendi kuyasikia. Unarusha simu zangu kabisa zinapotea kabisa, zilikuwa kichwani zinasepa. Ni mambo ya Yesu wapi na wapi? Unaona mimi nafanana Yesu, mimi ni mweusi, Yesu ni mzungu. Hata babu yangu mimi ni mweusi. Wewe nipende mimi, utaona mwenyewe mambo ente ile ile sana tu. Mimi nakupenda Beatrice. Yaani mimi lazima nikuoe wewe mke wangu. Mimi sichagui mwingine mwanamke, nakupenda wewe. Alafu mambo ya Yesu ndio yananiharibia hata steam. Mimi siku nyingine sema mambo ya Yesu ndugu yangu, mimi nakupenda wewe. Fanya kama fair tu ile, yani ile ile tu mimi niwe na wewe fresh yani. Na mimi kila kitu nakupa Beatrice. Nakwambia, yani ukiniambia mambo ya Yesu natamani hata ni kiti nikiache hiki kiti. Wewe nipende mimi, achana mambo ya Yesu. Na kila kitu utakuwa fresh. Ah, mambo ya Yesu yananichanganya. Yesu unamjua wewe Yesu bana Beatrice, Yesu unamfahamu.
Mungu akusamehe sana.
Ila fresh tu. Lakini mimi sitochoka kufuatilia Beatrice. Mimi bado nakupenda sana.
Me. We going crazy, I always use my best sense, but it don't matter cause I stay on my Fresh Prince, maxing, relaxing, shooting some pool and playing some b-ball outside of the school, and girls with they top off outside of the pool, and whips with the drop off outside. Just look stupid to be ignoring the DeLorean parked in front.
Kijana, unaenda wapi?
Ah, mimi niko raundi. Nipo raundi mimi mita sio mita yangu hii mzee.
Unaitwa nani kijana?
Mimi naitwa Rocky Gaga Wizi. Mambo mengi ukitaka niite president hajakosea.
Rocky, mbona jina nzuri? Lakini haifanani unavyo. Naona maisha yako ni magumu sana.
Maisha yangu ni magumu kivipi? Mimi na simu kali, vitu vikali, naambia maisha magumu.
Sijasema ugumu wa maisha kwamba wa pesa. Ninavyoona muonekano wako haufai kabisa.
Sasa sijakuelewa mzee, fafanua vizuri. Unaongea mambo gani mzee? Mbona pigo sizielewi pigo zako? Hebu niambie fresh, nikuelewe.
Utanielewa vizuri. Ninavyoona we Mungu ana haja na wewe.
Kivipi?
Wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13 unasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13 unasema, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo kijana, ninachokuomba ni kwamba uokoke. Leo ni siku yako, usisubiri siku ya kesho. Ukimpokea Yesu Kristo, wewe utakuwa mtoto wa Mungu, utahesabiwa katika wana wa Mungu. Kwa hiyo leo ndio uamuzi. Uachane nayo mambo yako, achana masuala ya bangi, achana masuala ya yaani masuala mengi mengi tu ya anasa. Kinachotakiwa tu ni kumpokea Yesu. Biblia inatuambia kwamba ukiokoka utafanyika mwana wa Mungu aliye hai.
Roki, kuna faida kubwa katika kumpokea Yesu Kristo. Unaweza kusoma katika kitabu cha Kutoka 23 na mstari wa 22 na ukiruka mstari wa 24 hadi 26, anasema atabariki chakula chako na kukitakasa. Utawekewa sumu kwenye chakula chako, lakini Yesu atakitakasa. Badala ya kufa utaishi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa kwamba utakuwa na amani,
Ndio.
utashinda majaribu na utatoka katika mitego ya shetani. Shetani hatakuweza tena ukimwamini Yesu Kristo. Na faida kubwa, utafanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Ah, asante sana. Hapo nimeelewa.
Kwa hiyo nilipokutana na wewe hapo, napita hivi, kuna kitu kimegonga, ndio sababu nilikusimamisha.
Ndio.
Ufahamu kwamba kuzaliwa kwako haukuzaliwa kwa bahati mbaya.
Asante sana.
Mungu ana kusudi na wewe, na kusudi la Mungu kwako, Mungu anataka umtumikie.
Amina. Asante sana.
Roki, uko tayari kumpokea Yesu?
Yaani mimi nipo tayari kabisa. Kwa sababu gani nasema hivi mzee wangu? Yaani mimi kila sehemu nikienda nasikia wanasema jina la Yesu. Kila sehemu nikienda makaburini wakitaka kuzika mtu nasikia Yesu. Nikienda kanisani, yani nasikia Yesu. Nikienda sehemu yote Yesu. Kwa sababu hata mabinti hata sasa hivi sijaoa mzee wangu. Nahitaji kuoa. Kuna binti nimtokea juzi kati hapa. Siku nyingi namtokea ananiambia mambo ya Yesu yale yale. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kukutana na wewe na mimi niko tayari kabisa kufanya maamuzi ya kuokoka. Mimi nimeokoka. Na mimi nampenda Yesu kupitia neno lake ile ambalo nimelisikia hapa.
Asante sana.
Asante.
Kama kweli umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, naamini furaha yote itaweza kurejea katika maisha yako.
Asante.
Naomba ushuke chini upige magoti.
Piga magoti chini.
Ndio upige magoti hapo tuweze kukuombea.
Ah.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, mida yote ni kwa sababu ya kukutukuza wewe. Muda huu ni muda mzuri na ni shangwe kubwa kuona kijana huyu ameweza kukutambua, ameweza kuachana na yote ya dunia hii, ameamua kukupokea wewe Yesu ili uweze kuwa kiongozi wa maisha yake. Basi namkabidhi kijana huyu uweze kumpokea, mfute katika kile kitabu cha laana, kitabu cha mateso, uweze kumwandika katika kitabu cha uzima. Naamini Mungu amekuhesabiwa katika wana wako kuanza sasa na hata milele. Naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Shukuru sana.
Usirudilie tena yale makosa yako.
Ah, siwezi.
Achana bangi, achana na pombe na hata hayo mavazi.
Ndio, naacha.
Ukifika ofisini kwangu, jaribu kufika kanisani, niweze kupa mavazi mengine.
Asante, nashukuru sana.
Naamini Mungu atakujalia. Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Jamani, nimeokoka kweli hivi. Mungu asifiwe sana. Yaani ile mabange yote si manini mademdemo wale ambao malamalaya wote naachana na. Mungu asifiwe sana. Simu zao ndakuwa na block sitaki tena. Yaani namtumikia Mungu tu. Kwa majina naitwa Roki Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama. Kila wiki ifikapo Jumamosi tutakuwa hewani kwenye YODE TV. Kwa majina naitwa Roki Gaga Wizi, ukitaka uniite mambo mengi Mr. President. Wandugu watazamaji, usikose kuangalia vipindi vyetu vya Wadudu Hawana Lawama. Kila wiki ifikapo Jumamosi tutakuwa hewani kwenye YODE TV.